Mimi naitwa Beatrice Mohamed Moshi. Nina kero mbili.
Haya baba, ngoja kidogo tu. Karibu.
Nina kero mbili. Kero ya kwanza ni kiwanja namba 49 ambacho eneo la Njiro, ambacho mimi mwenyewe nilienda nikaonyeshwa eneo, nikaambiwa endapo utakikubali andika barua upewe hicho kiwanja. Nikafanya hivyo mwaka 87. Wakati nataka kukijenga, nimeenda tena pale jiji kwa ajili ya kupata hati, wananiambia hicho kiwanja kimevamiwa. Nikawapeleka pale, nikawaambia hicho kiwanja hakina mtu na mimi ndio nilikuwa hapo. Wakaendelea kuendelea kufuatilia kwa nguvu na kwa nguvu, wakaniambia tutakufidia, lakini hawakunifidia. Ikaja kero ya Mheshimiwa Mama Tibaijuka, nikaeleza kero yangu, wakapewa hela za kufidia, lakini ni nani hawakuwahi kumtaja. Nilikuja kujua tu 96 baada ya kufika Wizara ya Ardhi Dodoma.
Na aliyekuwa anasimamia kesi yako jiji ni nani? Unamfahamu kwa jina? Ulikuwa unaenda kukutana naye?
Ni mkurugenzi mwenyewe na mdada anaitwa Rehema. Na huko nyuma kulikuwa na Nyato, kulikuwa na Kiwera.
Rehema yupo? Kamishna, unaifahamu hiyo kesi? Au afisa ardhi wa jiji yuko wapi? Mpe microphone ya afisa ardhi wa jiji. Tunakusikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli dada Beatrice jana alifika kwenye dawati letu, na kiukweli kwa mimi ndio nilikuwa nimeisikia hiyo kesi mara ya kwanza. Kwa maelezo yake alivyoniambia kwamba yeye alipewa ofa mara ya kwanza na barua niliona alizokuwa amepewa, na kwamba alikuwa amelipa kiwanja cha fidia Oljoro, hakuridhika. Kwa sababu hiyo nikamwambia tuna alternative mbili. Moja, tuende ofisini tucheki zile taarifa zake na kiwanja cha Oljoro alichopewa, alafu kama Tutapata kiwanja kingine kama zile hazikujaa kweli, kwa sababu jana nilikuwa sina faili, kwa hiyo sijui. Ameniambia ni 50, nikaamini kwamba ni kidogo kweli kuliko kile, lakini lazima nione ukubwa wa kile kiwanja cha Ojoro. Kama kikiwa hakijatosha, nilimwambia tutafanya utaratibu mwingine ajaziwe zile square mita zake zilizobaki. Option nyingine, yeye akawa kama vile anasita kupokea Ojoro, kwamba hakupenda Ojoro. Kwa hiyo
Wewe ukiwa na kiwanja chako Njiro alafu kapewa Ujoro utapenda? Eh? Mimi nakuuliza wewe tu.
Nikiwa mimi inategemeana na mazingira, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Be honest.
Honestly, inategemeana na mazingira, mkuu wa mkoa. Kwa sababu mimi nilichokiona kwa Beatrice, hakuwa amekuwa attended na afisa ardhi mmoja, yani kesi yake ilikuwa imekuwa kwa series. Kwa hiyo
Sasa yeye kosa lake ni nini? Yaani kama leo mnampa huyu, kesho anatupa anapelekwa kwa mtu mwingine, kesho kutwa anahamishiwa, afanyeje sasa?
Sio kwamba anasema kwamba alikuwa na makosa kama Beatrice, hapana.
Anachosema nyinyi huko ndio utaratibu wenu. Yaani leo anakuja anahudumiwa na huyu, baada ya muda inawezekana kiwanja kile mliyempa inawezekana ni mtumishi mwenzenu.
Hapana, kiukweli
Sasa inawezekana kiwanja chake kile mlimkabidhi mtu wenu, au mliona kuna kiongozi fulani amekuja kwenye mji, mnataka kujenga mahusiano, mkampa. Kwa nini ofa yake mnamwambia kimevamiwa, alafu kimevamiwa, kwa nini yule aliyevamia awe na uhalali aliyevamia kwenye kiwanja cha mtu mwingine?
Na ndio maana nilimpa option namba 2.
Ah, okay, sawa. Wewe ofisi yako iko wapi?
Iko hapo.
Yaani jana mpaka leo hamjafika ofisini.
Jana
Aya mama, weka microphone, nendeni ofisini. Ila pia utakuja, nendeni kwanza pale ofisini.
Mkuu wa mkoa, naomba niseme hata hizo ofa ninazo hapa. Hata hizo.
Yeye amesema upande wake hana faili lako. Amekusikiliza jana, anataka kuamini kwenye maneno yake. Mimi sitaki aamini kwenye maneno yako. Nataka aamini kwenye faili lake. Ongozaneni, nendeni pale. Dakika 5 ni nyingi. Mkafungue ofisi, mkatafute mafaili mje hapa.
Asante mkuu.
Haya.
Alafu nirudi kwa la pili. La pili ndo kubwa zaidi.
Wewe unaenda kuliona faili lake? Utaliona. Haya, kalileta hapa faili. Endelea la pili.
Ziko pale kwenye begi. Sasa mimi sinaongea.
Jana si umemsikiliza? Kwani jana umemsikiliza kubaki na nyaraka? Mimi sitaki kusikiliza, nataka kutatua. Yaani ukimsikiliza afu kaacha akabaki na nyaraka zake, uje umesaidia nini? Nataka tutafute majibu ya changamoto za watu tunaoongoza. Twende la pili mama.
La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni la kiutumishi. Mimi ni mwalimu hapa jiji la Arusha. Wakati nimeomba kwenda masomoni mwaka 2012 kwa level ya masters niliruhusiwa. Nikaenda. Wakati wa kusaini release, afisa elimu akawa anasafiri kwenda kwenye michezo Kibaha. Akaniambia nitasaini nikirudi, wakati afisa utumishi amemwachia hilo file. Nilipokuwa nafuatilia ile release, afisa utumishi akaniambia, wakati huo alikuwa anaitwa Molel, akaniambia mkuu wako wa shule ana matatizo na wewe. Nikamwambia kwa hiyo iweje, naombeni release. Wakakataa, wananilazimisha nirudi shule nikafundishe. Nikamwambia lakini mimi nimeruhusiwa na nimeshalipa hela, na kule nilikokwenda tayari nimeshaanza masomo. Afisa elimu akaniambia endelea na shule. Afisa utumishi akanifungulia mashtaka.
Afisa elimu akamwambia endelea na shule, afisa utumishi akakufungulia mashtaka.
Ndio. Nikarudi nikawa najibu sasa ile shauri TSC, wakati huo ilikuwa inaitwa TSCD. Nikajibu yale mashauri, nikaendelea kule Dodoma ambako nilikatisha masomo, nikawa nimelipeleka hilo shauri ofisi ya TAMISEMI, kwa sababu kule chuo nako nilikuwa natafutwa.
Nilipofika TAMISEMI nilihudumiwa ofisi ya katibu mkuu TAMISEMI na nikaelekezwa na wakawapigia simu kuwapa maelekezo kwamba huyu kama alishafanya hizo process, leteni hizo barua tuone kama ni kweli ana uhalali na kwenye mpango aliwekwa, na kweli nilikuwa na mpaka barua za kuwekwa kwenye mpango. Baada tu ya hapo na kutakiwa kurudi sasa warudishe kwenye utumishi, kwa sababu mshahara ilikuwa inaingia lakini mimi siipati. Na huku kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa nikawa nimetolewa kwenye listi ya mishahara hewa. Yaani nimeandikwa mimi ni mtoro, niko kwenye mishahara hewa, nilikuwa napokea mishahara hewa. Na ile mishahara mimi nilikuwa siipati.
Ilikuwa inaenda wapi?
Hapo hapo jiji inabaki. Sasa sijui kama walikuwa wanairudisha hazina, maana hazina hawakuwa nayo, ndio maana nikawa kwenye list ya mishahara hewa. TAMISEMI wakanielekeza kwenda mahakamani. Nikaenda CMA. Nikashinda hizo kesi. Wakati niko CMA na shughulikia mshahara wangu huo ambao ulikuwa unaitwa mshahara hewa. Wakaona sasa ili swala limalizike, wakanifukuza kazi. Kupitia TSC sasa. Mtoro kazini, nikafukuzwa kazi. Ili kwamba ile issue ya mishahara hewa ishe. Kwa sababu sasa
Kwa sababu yeye inawezekana kwa anakula.
Ile kesi ikafunguliwa, kesi ya pili ya unfair termination. Zote nikashinda. TSC, I mean CMA. Nikaamriwa nirudishwe without loss of remuneration. Nilipo haki zangu zote na hela zangu zote. Na ile mishahara yao ambayo waliniandikia nimeila, walipaswa nilipe. Ofisi ya katibu mkuu utumishi wakawaandikia barua wakiwaambia kwa sababu ni nyie ndio mmesababisha hilo na ni uzembe, mrudisheni. Lakini kwa sababu wao wakatoa taarifa za uongo ofisi ya utumishi kwa kuwadanganya, utumishi wakawaambia mfungulieni mashtaka. Wakanifungulia mashtaka mengine badala ya kunirudisha, wakanifungulia mashtaka ili kwamba na hiyo nayo ionekane nimekosa kabisa. Nikajibu zile mashtaka, nikaweka wanasheria. Unfortunately, walimu wako chini ya chama cha walimu CWT. Mwakilishi wa CWT siku hiyo nimeitwa kwenye kikao kwenye ofisi ya mkurugenzi, na mkuta yuko kule ndani na hajaongea na mimi na sijui ameitwa na nani. Alafu wanamwambia mkurugenzi kwamba mimi sipatikani kwa simu kwenye hicho kikao ambacho na mimi nilipaswa niwepo. Kwa hiyo wao wakawa wanaongea watoe waandike muhtasari waupeleke kwa ofisi ya katibu mkuu kiongozi bila mimi kuwepo, kwamba natafutwa sipo. Kwa hiyo napo ni mtoro bado. Bahati nzuri afisa utumishi kule ambako nilikuwa nawasiliana naye aliniambia kikao kinachoendelea ni cha kwako, njoo. Nikaja. Nikaingia pale, nikauliza namba ambayo walinipigia nayo simu. Wakawa wameshindwa kusema namba ambayo walinitafuta nayo ambayo sikuwa napatikana. Nikaeleza nilioeleza na nikatoa documents zote, wote pale wakaagree ni kweli. Wakasaini ule muhtasari ulikuwepo. Maelekezo na maamuzi, wakaambiwa watekeleze maelekezo na maamuzi ya mahakama. Hawakutekeleza. Hawakunilipa. Baada ya kufuatilia ofisi ya katibu mkuu kiongozi Ikulu, sasa issue imeshaenda mpaka Ikulu, ndio wananirudisha kazini kwenye daraja ambalo sio la kwangu stahiki, huku wakinisema na wakanifungulia tena shauri lingine TSC. Alafu wanasema ni maelekezo kutoka ofisi ya utumishi, ambapo yale maelekezo yalikuja kwa sababu ya taarifa potofu wao ambazo walizipeleka.
Kwa mchezo kwa mfano hapa hapa halmashauri ya jiji.
Ndio. Na wanacheza CWT na nina documents ambazo CWT amesema sistahili kulipwa. Anacheza CWT, wanacheza TSC, wanacheza ofisi ya utumishi jiji. Mpaka leo mheshimiwa sijalipwa hizo hela, na ofisi ya Ikulu katibu mkuu kiongozi ameshasema nilipwe. Hii ni kuidhalilisha mamlaka. Unaambiwa na wajuu haja.
Ngoja. Kuna afisa utumishi hapa yupo wa jiji? Na mwanasheria wa jiji yuko wapi?
Mheshimiwa, naomba nimalizie kipengele kimoja. Wanasema nimekubaliana na wao kulipwa shilingi milioni 41. Mimi nasema sikukubaliana nao. Kikao tulichokifanya cha mpaka alikuwepo mkurugenzi, wawakilishi wa sheria.
Kwani ngoja. Kwani ni biashara mnauza?
Hapana, lakini wakati ikiwa kwenye
Ngoja, ngoja. Ni hivi, mimi hapa nilipo najulikana mshahara napokea shilingi ngapi?
Ni sahihi.
Na nilipokuwa mkuu wa wilaya najua mshahara ni shilingi ngapi. Hata nikitoka kwenda likizo, nikienda safari, mshahara unafanya nini? Na posho zake zinajulikana. Kwa hiyo wewe mnafanyaje yaani wanasema mmekubaliana, sinajulikana sasa daraja lako, posho zako na mshahara wako.
Ndio.
Sasa makubaliano ya nini tena? Basi ni hesabu tu, unajumuisha stahiki alafu mtu analipwa yake yake.
Na sio hicho tu, hata mahakama ilishapitia kikao hicho cha kabla mahakama haijatoa maamuzi. Na hicho kikao ambacho cha kufanya hizo hesabu alikuwepo mwakilishi wa sheria na afisa utumishi kutoka mkoani.
Mama ameisha, mpe microphone. Wewe ni nani?
Mimi afisa utumishi.
Unamfahamu mfanyakazi wako?
Huyu mtumishi namfahamu.
Taarifa alizosema ni za kweli?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, taarifa alizosema ni kweli. Shauri lake lipo kama alivyoeleza, amewahi kwenda CMA mara ya kwanza, hoja yake ikaenda mahakamani. Anaposema amefika mpaka katibu mkuu kiongozi ni sahihi. Na katibu mkuu kiongozi ametoa maelekezo.
Haya. Stahiki zake lini analipwa?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, stahiki zake mtumishi huyu ni mshahara ambazo zilikuwa zinaletwa jiji zilirudishwa hazina. Kwa hiyo taratibu unafanyika ziombwe hazina ili alipo. Kwa hiyo hazipo hapa halmashauri.
Kwa nini zilikuwa zinarudishwa hazina kwa mtu ambaye alistahili kulipwa?
Hakustahili kulipwa. Mishahara iliyorudishwa ni wakati ule amefukuzwa kazi. Kwa hiyo ilikuwa inakuja jiji inarudi hazina. Ni utaratibu wa kawaida katika utumishi wa umma.
Alifukuzwa kazi. Kabla ya kufukuzwa kazi?
Kabla ya hapo ilikuwa inazuiliwa, ilikuwa inazuiliwa, inazuiliwa, baadaye inapelekwa hazina.
Si watu wanafanana eh? Hawa watu kama wanafanana vile eh? Yaani kila unapogusa kama vile watoto wa mapacha.
Labda
Haya, barua hazina imeenda lini?
Barua ya hazina labda mkuu wa mkoa niruhusu nikaitazame, lakini imekwisha kwenda hazina. Utumishi.
Kwani leo ndio umemwona?
Hapana, huyu amekuja ofisini zaidi ya mara tatu nimemuona. Tumezungumza naye.
Okay. Kama ni zaidi ya mara tatu umemwona na anastahili kulipwa, na katibu mkuu kiongozi katoa maelekezo afanye nini?
Ndio. Ndio. Alipwe.
Alipwe. Na unasema pesa ziko wapi? Hazina.
Fedha zake zirudishwa hazina.
Sawa.
Yeah.
Swali, barua ya kutaarifu hazina ya kwamba huyu mtumishi yuko kazini na stahiki zake anatakiwa kulipwa kiasi kadhaa imeenda?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hiyo barua ilishaandikwa, imeenda.
Imeenda lini?
Ina mwezi sasa nakumbuka.
Una uhakika mzee? Unajua hapa?
Nina uhakika.
Hebu mpe dadangu microphone.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba niseme barua ya katibu mkuu utumishi kutoka Dodoma ilielekeza jiji ndio walipe from own source na sio ziende hazina. Na baada ya kuelekeza hivyo, barua ya katibu mkuu kiongozi Ikulu ilisisitiza tekeleza kama CMA walivyoamua, mahakama kuu walivyokazia hukumu na maelekezo ya katibu mkuu utumishi. Manake ni wao ndo wanilipe na sio kwenda hazina.
Haya.
Na zaidi ya hapo, hiyo mishahara.
Hapo hapo mamangu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sina pressure. Huyu sio la pressure mamangu. Haya, wewe uliyeamua kupeleka hazina, hukusoma hiyo barua ya katibu mkuu kiongozi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kawaida utumishi wakiandika
Kwanza sogea hapa hapo hapo, afu uangalie huko wakuone vizuri.
Naomba niangalie huko. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mara nyingi utumishi wanapoandika wanamwandikia mkurugenzi alipe.
Hebu chukua microphone hii. Jamani, nimewambia wasomi sana sauti zao kidogo Wao wanaishi kwa kalamu tu.
zinatembea. Naomba sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa nieleze vizuri. Ni kweli barua ya katibu mkuu utumishi ilimtaka mkurugenzi alipe, na mara nyingi hata kwa fedha zile ambazo zinakuwa zimerudi hazina huwa maelekezo kwamba mkurugenzi alipe. Sasa in a process mkurugenzi anapolipa anaandikia hazina.
Sasa ngoja.
Kwa sababu zile fedha sasa hatuna, tulikuwa tunazipokea zinarudi wizara.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Katibu mkuu kiongozi hajui alivyoagiza mlipe kwa own source. Kwa hiyo tafasiri unaotaka kuitoa hapa kwa Watanzania ya kwamba katibu mkuu kiongozi hajui own source ya halmashauri ikoje?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nina kumbukumbu.
Hujajibu swali.
Na kumbukumbu hakusema mapato ya ndani, alisema mkurugenzi alipe stahiki zote za mtumishi huyo.
Okay, akimwambia mkurugenzi alipe ana tafsiri gani?
Akisema mkurugenzi alipe, tafsiri yake sasa kama ni fedha bado sisi tunazo hatujapeleka, maana yake tunafanya michakato hapa ndani, mtumishi anapewa. Na kama tumezirejesha hazina, tunafanya process, mtumishi analipwa. Kwa hiyo hoja ya kwamba
Hebu mpe dadangu microphone. Tutaelewana tu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kudhalilisha mamlaka kusema hajasema from own source. Nasema kwa kilugha hii hii ameandika kabisa kwa quotation mark.
Hiyo barua nayo?
Hapa sikumbuki kama ninayo hapa, lakini nyumbani ninayo.
Tungekaanga hapa hapa. Wewe barua ya katibu mkuu kiongozi huna kopi?
Wanayo kwa sababu walipewa wakaificha. Mimi nimeenda Dodoma kuifuata nikapewa. Barua zote ambazo zinakuja kutoka Ikulu, zote zinazokuja kutoka kwa katibu mkuu utumishi ambaye ndo anaelekeza, zinakuja ziko hapo kwenye faili lao la confidential. Ni kubwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuliko faili lingine lolote hapa jiji. Faili confidential la Beatrice. Hata hapa kwako lipo, lakini pale lipo kubwa kabisa. Na hizo barua zote zipo. Sio mbali tukafate.
Mtumishi wewe, hiyo barua ipo kwako haipo ya katibu mkuu kiongozi?
Hii barua Mheshimiwa mkuu wa mkoa ipo.
Hebu haya katuletee.
Sawa.
Kuna za katibu mkuu kiongozi na katibu mkuu utumishi, zote zilinukuliwa pale.
Zote katulete. Njoo na faili lote zima la Beatrice. Haya. Kuto wasubiri mwalimu wangu. Kuto wasubiri wakati analeta mafaili. Haya, tunaendelea jamani, si ndio? Mmechoka? Mmechoka? Haya, tunaendelea. Naomba mniruhusu kitu kimoja. Mnamwona yule kaka yule kule? Yule anaitwa Dr. Abbas. Njoo huku. Yule ni rafiki yangu. Yeye ni daktari na ndio miongoni mwa watendaji wakuu wa hospitali moja inaitwa Sefi iko Dar es Salaam. Tunapanga mwezi wa 8, mwezi wa 6. Nataka tuwe na kempu kubwa kwenye uwanja wetu pale wa Sheikh Abedi pale. Nataka matibabu bure kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ninaomba mniruhusu dakika 5 niongee naye. Alafu wakati huo Lasi anaendeleza kikao ili yuko yeye, kiko kitengo kikubwa cha moyo pale Muhimbili, yuko Profesa Janabi, wako na wataalamu wetu wote wa hapa hospitali. Nataka tufanye matibabu bure kwa wananchi kwa siku 7, ili yule ambaye hana pesa anatibiwa na anapimwa, anapewa dawa. Alafu nitete naye hapo pamoja na Alaimo yuko wapi? Tukutane pale ofisini kwangu chap chap wakati Lasi anaendelea nikimaliza naye ili aweze kuondoka turudi kuendeleza kazi, sawa?
Nashukuru, tuendelee. Anayefuatia.
Anayefuata ni Susan John Temba, analalamikia kamishna msaidizi wa ardhi.
Yuko wapi?
Susan John Temba.
Susan yupo? Susan John Temba yupo?
Ngoja nisome mwingine.
Kama yupo tu aitwe mwingine.
Anayefuata ni Onesmo Saitoti Leseketo dhidi ya kamishna wa ardhi.
Yupo?
Onesmo Saitoti.
Onesmo Saitoti yupo?
Njoo, njoo, njoo.
Ah, jitahidi.
Sogea mbele.
Peni mic.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwamba Mungu aliyekufikisha kwenye mkoa wetu alisikia kilio cha wana Arusha. Mheshimiwa, nafikiri kuna kesi ya mtu ambaye aliyekuwa anatunyang'anya shamba letu. Ilipoisha kesi hiyo ilianza 2009 mpaka 2018. Huyo ndugu ambaye alikuwa anatunyang'anya shamba letu ilifikia mahali akafikia kuliondoa hilo shauri mahakamani kwenye baraza la ardhi na kutuachia eneo letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilifikia mahali familia ilituklika, tukafikiri kwamba kutokana na mzee wetu ni marehemu tuchague msimamizi wa mirathi. Nilienda mahakama mwanzo maji ya chai, nikapewa usimamizi wa mirathi kupitia kikao cha boma. Hatimaye mheshimiwa, kuna ndugu mmoja aliyekuja ambayo ni mtu baki, sio mwanafamilia, akaenda kukata rufaa. Alipomaliza kukata rufaa, rufaa yake ikazungumzwa, ikafikia mahali ikatupiliwa mbali, maana hakuna kielelezo chochote alichokitoa kinachoonyesha kwamba yeye ni mwanafamilia.
Yeye mtubaki alitoka wapi?
Ya.
Huyo mtubaki anahusikaje?
Kwa kweli simjui, maana ni mtu wa ukoo.
Ah, sasa endelea.
Mheshimiwa, tulipofika mahali tulipochaguliwa msimamizi wa mirathi, nilifikia mahali tukaona kwamba tunadaiwa gharama ambayo iliendesha kesi hiyo kwa miaka 9. Ilipofikia tukajadili sisi familia tufune miti ili iachie nafasi ya ujenzi. Nilienda ofisi ya kijiji nikapewa barua ya kwenda maliasili, nikapewa kibali cha kuvuna miti. Mheshimiwa, nikawa ninavuna miti. Kwa bahati mbaya huo mti wa mwisho ukamwangukia mama mmoja nao akafariki. Ofisi ya mkuu wa wilaya walifika pale wakazungumza, likaja likaisha, kwa sababu yule mama ndiye alifuatilia huo mti. Mwisho ikakaa. Nilipomaliza kukaa nikasikia huyo ndugu aliyekwenda kukata rufaa nani kupinga pingamizi langu wako kwenye vikao wakijadili jinsi ya kukata kuatia hiyo shamba hilo atimiliki. Niliandika barua kwa mkurugenzi kwamba naomba kuweka zuio kupitia mwanasheria wangu. Mheshimiwa, ilipofikia ikaenda huko, ilipokwenda kule, hatimaye mheshimiwa, ni kwamba niliona wale ndugu ambao tayari nilishazuia zuio hilo wamepewa hati miliki.
Mi naomba uende kwenye point moja kwa moja. Naona umezunguka sana, tuambie tatizo ni nini ili tumalize hilo swala.
Ni nalalamikia ofisa wa ardhi kutoa hati miliki angali ana barua ya zuio kwamba wale si watu sio wanafamilia.
Kule Arumeru.
Ndio.
Haya, afisa ardhi Arumeru. Kamishna.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli lalamiko hili kaka, jana nilisikiliza alichokiongea hajapindisha. Niliwataka sasa Meru watuletee kama ule bwana alikata rufani alishinda, lakini mpaka sasa bado hawajatuletea. Kama ofisa unayo atupe.
Hebu tusaidie jambo. Alisema ni mtu baki hawamjui.
Sasa ndio maana tulikuwa tunasema kama kileta rufani si atakuwa amezungumza yote huyo ndani.
Ndio.
Kama hamna rufani, hii haki ya bwana huwezi kuinyang'anya.
Sawa, lakini si anasema hati imetolewa wakati kuna zuio. Ni ukweli?
Sasa walitoa kweli watu wa Arumeru kabla, of course kaweka zuio, lakini haijalishi, tutakapokuwa tumejiridhisha tuna rectify ile hati na kummilikisha ubwana kama wale hawana vielelezo vyovyote.
Ni lini sasa?
Mheshimiwa,
Ngoja kwanza.
Unataka ujipe hati sasa?
Twende na muda. Swala la muda pia tunalihitaji hapa.
Kwa sasa mpaka sasa hawajaleta hao watu wengine vielelezo vinavyoonyesha wana haki aidha kupitia mahakama au kwa vyovyote.
Ni lini?
Huyu bwana kuanzia Jumatatu utaratibu wa kummilikisha unaweza ukaendelea.
Huyu bwana ni nani?
Afisa ardhi wa Meru.
Aha. Hebu shika kwanza hii. Ngoja kwanza. Mpe mic. Wewe bwana unalifahamu vizuri.
Nakufahamu vizuri mkuu.
Mlitoa hati kukiwa na pingamizi la mahakama.
Mheshimiwa, swala la kuwepo pingamizi la mahakama hilo tumelipata hapa kwenye kliniki. Lakini sisi kwa utaratibu wetu wa utoaji wa hati tunapata nyaraka kutoka kwenye ofisi ya kijiji ambayo ndio anatuletea miutasari inaonyesha kwamba ni nani ambaye ana uhalali wa miliki. Na mwenyekiti ambaye anatokea kijiji cha bwana nilimuita, ambaye analeta miutasari na yuko maeneo haya. Nadhani angekuja hapa angejibu ili shauri na kulifikishia mwisho.
Aje tu, haina shida. Aje tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitoa hiyo zuio tarehe 23 mwezi wa 6 2020, wakati bado kuna zoezi la mahakamani.
Ngoja kwanza.
Lakini wao kutokana na unyamera waliotumia walitoa hiyo title nani tarehe 10 mwezi wa 11 2020, angali tayari zaidi ya miezi 4 ambao wana hiyo zuio.
Aha, kumbe ni siku nyingi kiasi hichi. Na tangu wakati huo ulikuwa unalalamika kwao na hukujiridhisha.
Kabisa. Hakuna.
Sasa kamishna, hii swala hili leo ni Ijumaa. Kesho lifanyiwe kazi Jumamosi. Kwanza mwanzie leo leo, mkajiridhishe kama ulivyokuwa umesema na utaratibu wa kumrudishia hati yake apewe. Kama swala ni la kwao, kwa nini mmempa mtu mwingine asiyehusika?
Mheshimiwa, nimefuatilia hata huyo mwenyekiti wa kijiji ambacho anachoambiwa aliomba shilingi milioni 5 ili aupande apae upande wangu.
Sawa. Eneo lenu lina ukubwa gani?
Eka 1.25.
Mko wangapi?
Tuko watu 18.
Watu 18.
Ndio.
Kwa ni mnalitumia kama shamba ama viwanja?
Tunalitumia kama shamba.
Kama shamba. Kwa hiyo hati ni moja.
Ndio.
Kamishna, warudishie hati yao. Sawa. Mpaka Kwa hiyo mpaka siku ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya siku 5 tutakuwa tumeshakamilisha.
Ndani ya siku 5 hati yake amepata.
Tutakuwa tumekamilisha.
Haya, tumemaliza hilo. Haya, tuendelee na siku 5. Mtu wengine
Anayefuata ni Neema Godwin Mlai.
yupo?
Neema Godwin Mlai. Kama hayupo, Umoja wa Wauza Vinyago, wawakilishi. Umoja wa Wauza Vinyago.
Wapo. Tuendelee.
Diallo William.
Diallo William,
Happy Masawe.
Happy Masawe,
Happy Masawe. Rehema Salim.
Rehema Salim.
Rehema Salim. Je, niangalie walioko juu.
Au wameridhika? Walikuwa wanafuatilia mwenendo, wameamua kujiondoa au?
Nani dada?
Unasema? We ni nani?
Neema, nani? Rehema Salim.
Rehema Salim eh? Haya. Yes.
Neema Salim anamlalamikia Steven Kivuyo.
Ngoja kwanza. Tuendelee.
Asante mheshimiwa. Kwa jina anaitwa Rehema Salim.
Tuendelee.
Nilikuwa namlalamikia Stefano Savuro Kivuyo.
Sauti hausikiki.
Namlalamikia Stefano kwa madai ya kuuziana kiwanja.
Yaani usiwe na hofu, wewe jisikie uhuru tu.
Sawa. Namlalamikia kwa madai ya kuuziana kiwanja. Baada ya kuuziana, kabla sijamalizia pesa akawa amemuuzia mtu mwingine. Baada ya hapo nikapigiwa simu na jirani, nikaambiwa mbona hapo ulipokuwa umelipia pamewekewa uzio. Nikafika pale nikampigia simu, nikamwambia naomba uje hapa kwenye eneo.
Usiwe na hofu mama. Huyo Stefano yupo?
Huyo hapa.
Ndio huyu.
Baada ya kumwambia afike, hakuweza kufika. Alisema akijauzwa. Na nikakwambia kimeuzwa, na hata kama kimeuzwa nitakupa kingine. Baada ya hapo nikimpigia tena simu apokei, nikaenda kwa balozi, akaitwa kwa balozi. Alipofika akasema nimekiuza kweli, maana alinicheleweshea hela, lakini nitampa eneo lingine. Nikamwambia balozi, mimi sitaki tena biashara na yeye, anirudishie pesa yangu. Baada ya hapo akawa sasa ameahidi mwezi wa 6 mwaka juzi. Baada ya hapo nikifika kwa balozi na yeye akifika akipigiwa simu apokei, muda mwingine anasema nitakuja.
Ni shilingi ngapi? Rehema, ni shilingi ngapi hajakurudishia?
950,000.
Naam?
950,000.
Mbona uzungumzi?
950,000.
950,000 ndio hajakulipa bado?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake Stefano ni tapeli.
Ndio.
Haya, Stefano, kwa nini hujarudisha hela yake? Wewe umemuuzia kiwanja, amekulipa pungufu afu kakuuza kwa mtu mwingine.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anavyozungumza si kweli.
Ukweli ni upi?
Huyu dada alifika nikamwonyesha kiwanja ya 10 kwa 20, akaizuia kwa shilingi 200,000, akaahidi kwamba siku fulani juma tarehe fulani mwezi fulani atarejesha pesa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilisubiri hizo kuja kumaliza kiwanja, maana biashara ya kiwanja nilikuwa ni ya milioni 3. Baadaye ikawa huyu dada kila nikimpigia simu ananiambia nimepata matatizo, kuna gari nageuza. Mara nikamwambia lete hiyo gari, mimi nina wafanyabiashara wengi wa magari, waangalie hiyo gari kama inafaa, maana aliniambia hiyo gari niuze, uuze ukate pesa zako shilingi milioni 3. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilisubiri gari iletwe, nilifika mpaka Tanapa. Imesemekana mume wake yuko Monduli anakuja na gari. Nimesimama nisubiri gari, hakuna gari. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilifanya mpaka kumfuata huyu dada, kila namfuata kwake dukani kwake nikapata sehemu anakoishi. Kiwanja nilisubirisha naye yule anayesema ni balozi ni shahidi. Kiwanja kimekaa ndani ya mwaka mmoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kila nikimpigia simu imefika mpaka kwenye bloku, akawa anatuma hela shilingi 10,000, 30, 50. Sina maandishi naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikaitwa na balozi. Nikafika kwa balozi nikamwambia ni kweli alifika hapa akaizuia kiwanja. Hakuna cha maandishi wala chochote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikamwambia balozi akipiga tathmini ya hela yake aliyetuma au aliyenitumia inaweza ikarisk shilingi hiyo 950,000. Hapo hapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa nikakaa nikamwambia balozi kama hana hiyo hela alite hela nimpe kiwanja, hivyo hizo hatua ambacho alikuwa alichozuia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema hana pesa, akashauriwa na balozi, maliza hiyo shilingi 2,050,000 ukabidhiwe kiwanja. Akasema hana hiyo hela.
Baadaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa ikafika nikapata matatizo nikavunjika mguu, na yeye anaifahamu hiyo. Baadaye nilimwambia balozi, basi tafanya hivi, ngoja nitamrudishia nini zile pesa zake. Nilipokuja nikapata matatizo hayo ya kuvunjika mguu, mpaka akanipeleka kwenye baraza la ardhi. Nikapata juzi nikawaambia kwamba basi ni kweli hananidai, ila pesa zake nitamlipa, maana sasa hivi mambo yameingiliana.
Hayo yote yalikuwa lini?
Mwaka huu juzi ndio nilipofika baraza la ardhi.
Sasa simlipe. Si yeye mwenyewe ameridhia kurudishiwa hela yake, hataki tena kiwanja.
Sawa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata sasa hivi nilivyofika hapa niliahidi mbele ya nani, baada ya kupata taarifa jana Samas, Nikamuomba nikamwambia anipe muda tarehe 10 mwezi wa 6 nimpe pesa, kakataa.
Ndiyo.
Mheshimiwa ni muongo, hata akisema atanipa wiki ijayo au mwezi ujao ananidanganya. Ikifikia hapo ukimpigia simu apokei. Kwa hiyo anadanganya.
Sasa kama ndivyo, unakubali hiyo tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 6 uko tayari?
Hapana.
Unataka lini?
Juzi kwenye baraza aliahidi kwamba tarehe 10.
Mimi nakuuliza wewe, acha mambo ya baraza. Hapa tuko kwenye kikao kingine tofauti. Kwa sababu nataka hizo fedha atakuja kuzileta kwangu hapa ofisini, alafu uje uzichukue. Kama mwezi kuamua mtaamulieni. Sawa. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 10.
10.
Ikifika tarehe 20 ya mwezi huu wa 5, wewe bwana nani?
Stefano.
Stefano.
Ndio.
Uzilete hizo fedha hapa ofisini. Njoo ofisini hapo kwa katibu tawala mkoa unikabidhi hizo fedha, na huyu dada aje tarehe 20 hiyo tuweze kumkabidhi hela yake. Na leo lazima tuandike makubaliano ya hiyo siku kwamba tarehe 20 mtazileta hizo fedha na huyu atakabidhiwa hela yake. Sawa? Nani? Amina. Tuandikisha. Yeah. Sawa?
Hamna shida mheshimiwa.
Haya, tarehe 20 hiyo kesi inaisha. Mwingine?
Susan John Temba.
Yupo Susan John Temba.
Diallo William. Diallo William. Godson Michael Meela na wenzake. Tadei Steven Kesi wasogee karibu hao nao wataja. Cecilia Robert Nyangoi kama amefika pia.
Huyu. Ni nani mama?
Naitwa Magdalena William.
Magdalena.
Ndio.
Karibu sana Magdalena.
Sogeza mdomoni.
Endelea.
Mheshimiwa, mimi ni mtoto yatima. Babangu alifariki na babangu alikuwa na wamama wawili, mke mdogo na mke mkubwa. Baba aliacha ardhi, nafikiri ilikuwa ni eka 7, lakini mama mdogo alidiriki kuuza shamba lote. Sisi watoto wa mama mkubwa hatujafanikiwa kupata kitu chochote. Si tuliendelea kuteseka na bado tunateseka. Tumeenda mahakama zote, tumeenda vijiji vyote. Tulienda vijiji vyote. Kila ofisi tuliingia.
Tuambie mama, hiyo ilikuwa ni kuanzia lini?
Kuanzia mwaka 2014.
2014.
Ndio
Ndio ardhi iliuzwa.
Ardhi iliuzwa mwaka jana.
Aha, endelea.
Na ndugu zangu waliuza shamba lote, wao wakakaa wakafaidi, lakini sisi tunaendelea kuteseka. Tunaendelea kuteseka katika maisha haya. Lakini baba yetu Makonda amekuja mahali hapa, amekuja kutuokoa na amekuja kututetea wanyonge. Kila ofisi ukiingia una hata 10 ya kutoa, una hata nguo ya kuendea, una hata nauli ya kwenda kwenye ofisi.
Lakini yote tumerushwa babangu. Leo umekuja kutuokoa, naomba unisaidie kunirudishia eneo la baba yangu, kwa sababu hilo eneo tu, baba wa Miraji nafikiri aligawa. Mama mdogo alipewa eka 3.5 na sisi tukapewa eka 2.5, lakini baadaye waliuza shamba lao eka 3.5, wakarudi wakauza tena hizo eka 2.5, si tukabaki hivyo hivyo. Naomba serikali yako tukufu itusaidie, itusaidie jamani. Na mama yangu huyu hapa alituacha kwa baba tukiwa wadogo, tukatunzwa na bibi. Bibi alivyofariki ndio tulinyang'anywa kila kitu, tumebaki hivi hivi tulivyo. Naomba mkuu wangu unisaidie.
Mheshimiwa Mkuu, huyu mama anaitwa Magdalena na huyu ni mama yake mzazi. Na anachosema, alisema yeye ni mtoto yatima. Sasa sijui tafsiri ya mtoto yatima ni ipo wakati mama yupo, lakini amesema yeye ni mtoto yatima, na bahati njema mama wa mama mdogo, mke wa baba yao mwingine, ameuza mali zao zote, mashamba aliyoachia tangu 2014, lakini ameuza mwaka jana. Kwa hiyo wamekuja hapa wanataka wasaidiwe kurudishiwa haki yao ambayo mke mdogo ameuza. Karibu sana mheshimiwa.
Watamu hapa. Bibi yangu simama upande huku hivi. Usimama uangalie ili uweze kupata. Mlishawahi kuwa na kesi mahakamani?
Ndio.
Na mlishinda?
Ndio.
Na hukumu mnayo?
Baba mdogo anayo na amekaa pale.
Baba mdogo yuko wapi?
Mzee Ruwaichi.
Mzee?
Mzee Ruwaichi.
Mzee Ruwaichi?
Ndio.
Amefika hapa?
Yupo.
Baba mdogo yuko wapi baba mdogo? Mzee Ruwaichi yuko wapi? Labda ametoka ameenda sehemu. Unajua nilichotaka ni kwamba kama ni mali zenu, na kuna mtu aliuza, na mkaenda mahakamani, sisi hapa tuna msaada wa wanasheria hapa, wanatusaidia kusoma ile hukumu, Alafu kama kuna jambo la kukazia hukumu, ofisi ya mkuu wa mkoa inasaidia kukazia hukumu.
ndio, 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 ndio. ndio,
Tukishapata maana yake kwenye utekelezaji tunakupa na polisi na nani, unaenda kumilikishwa mali yako.
Ndio.
Kwanza lazima tuipate hiyo hukumu kwanza tuisome.
Ninayo tu makaratasi ya makabidhiano, hukumu baba ndo nayo.
Sasa yupo naye?
Yupo sasa hivi nimempa kiti amekaa pale.
Au kuna watu waliowasikiliza?
Ndio.
Ruwaichi. Ruwaichi, sogea meza hapa juu. Karibu.
Kuna mwanasheria wote aliwasikiliza? Sasa bibi yangu, bibi, pole kwanza. Mliwasikiliza?
Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe, akuepusha na haya yanayotokea katika hii ulimwengu.
Amina mama. Waliwasikiliza, si ndio?
Ndio.
Dialo wa
Dialo ni kaka yangu.
William
ni baba yangu ambaye amefariki.
Magerena na William, Magerena William.
Ndio mimi Magdalena.
Eneo lilikuwa na ukubwa wa eka ngapi?
Eka 3.5 na eka 2.5.
Hapa kuna eka 2.5.
Ndio hiyo.
Lalamiko la ardhi ya kuuzwa ekari 2.5 na ndugu yao Lucas akishirikiana na balozi na mwenyekiti wa kata ya Musa wilaya ya Arumeru. Na hii ni ya kwenu?
Ndio.
DC Arumeru hapa hayupo. Kuna mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arumeru hapa? Jamani, wakati sisi tunaendelea hapa, mfahamu Mabanda yetu yote kule kuna watu wanaendelea kuhudumiwa. Kwa yale yanayoshindikana kule kote mpaka nyuma ofisi ya mkuu wa mkoa kule kote kule watu wanaendelea kufanya nini? Yanayoshindikana kule ndio wanakuja. Kwa hiyo ndio maana kuna wengine tunawatafuta, unaweza kukuta mtu mwingine yuko kwenye banda la kule anaendelea kupata huduma. Mwanasheria, maelekezo yenu tunafanyaje?
Ambao hawapo tutaendelea kuwasikiliza kwenye ofisi yetu kitengo cha malalamiko. Ofisi ya mkuu wa mkoa tuna kitengo cha malalamiko.
Kwa sababu hapo upande huu bibi hatuwezi kuamua, kwa sababu moja, hatuna ile hukumu ya mahakama. Tungepata kujua mahakama imewapa hiyo ushindi mnaosema, maana sisi tungeenda kwenye hatua inayofuata. La pili, huyu ambaye ana hukumu hayupo, ambaye ni baba yetu mdogo Ruwaichi, sio kana kapotelea wapi?
Amekimbia labda. Maana alikuwa hapa nimempa kiti ndo nikaamka.
Naam? Ndio. Wamekuja. Na mmeshawasikiliza?
Tulishawasikiliza, lakini ambacho tulikuwa tunapata shida ni kama hivi ambavyo bibi tulikuwa huyu yule
Wako haya sawa. Ipi ambayo unaijua hapa commission?
Ya huyu hapa, ya mwenye nyekundu.
Ndio.
Ya mwenye nyekundu tulikuwa tunaisikiliza, lakini hatukuwahi kupata hukumu. Alionekana kwamba ameshinda, tulishaenda mpaka site, lakini leo wale wenzake wameleta Hiyo hukumu.
hukumu.
Sasa mmesema hana hukumu, nilifikiri ni huyu, kumbe ni yule. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimkabidhi mwanasheria ili bibi atakapofika
Wewe umeshaipitia kwake?
Naam.
Bibi, malalamiko yako yako wapi? Unamlalamikia huyu? Hebu mpe microphone alafu usiondoke hapa. Unaweza kutusaidia tukamaliza haraka ile jambo. Wewe bibi unamlalamikia nani?
Namlalamikia Wilson na Godson Losira
ambao wameitwa leo. Na wapo.
Wapo.
Na mmeshasikilizwa?
Haijasikilizwa.
Haijasikilizwa?
Hapana.
Aya, basi kamishna anaendelea. Nenda kwa kamishna pale aendelee. Likimshinda yeye ndo anakuja kuniambia mimi kwa mamlaka yangu nifanye nini.
Kamishna, tumeshaenda mpaka shambani, tumepewa hati ya kwenda kukabidhiwa na nani, waziri wa ardhi.
Ndio.
Tukaenda.
Ndio.
Siku ya kwanza tumeenda tukarudi hatujawapata. Siku ya kwanza tumeenda hatujawapata. Siku ya pili tukaenda tukamkuta huyu aliojenga kwenye hiyo shamba.
Bibi, ni hivi, wote wameshakuja wako hapa. Nendeni sasa kwa kamishna. Anaweza kwa mfano nisema kule kote kule kutoka mabanda yote wamesikiliza watu na watu wanaendelea kupewa haki zao. Kwa hiyo wewe hapa madamu wamekuja wameitikia wito na wewe upo, kakaeni pale kitako, mjadiliane, linaweza kuishia hata hapo, usije hata kwangu.
Lakini nataka wewe uniamulie. Wewe umechaguliwa na Mungu. Wewe huna kinyume, huna kinyume, huna kinyume.
Sawa bibi. Na kule likishindikana
wewe uniamulie, maana wewe ndio mtu uliochaguliwa na Mungu.
Aya bibi, wote hawa tumepewa kazi ya kumsaidia Daktari Samia. Na wao
hapa tumeenda naye mpaka kwenye shamba, akatuacha. Tungeuawa, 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 akatuacha. Tukakanyaga na miguu mpaka Sanawari. Huyu hapo ametuacha kwenye vita.
Haya, leo hata kuacha, niko na wewe. Nenda pale, wala usiwe na shida bibi. Nenda pale, kakae nao. Wakimaliza pale nitakuita tena hapa. Tena ukija hapa, ulikuwa umekaa wapi mwanzoni?
Nimekaa pale.
Ehe, utarudi pale kwenye kiti. Alafu utanionyesha mkono, mwanangu mambo yangu hayajaisha. Alafu nitakupa. Haya. Kwa hiyo ya kwako wewe tunamtafuta baba yetu mdogo.
Ndio.
Mtafute, tusaidie kumtafuta. Ukimpata hapo unarudi hapa.
Sawa.
Haya. Anayefuata. Ngoja mama tumalize hiyo orodha kwanza. Ukimaliza orodha ndio tutakuja kwa watu wote.
Anayefuata ni Gertrude John Gertrude John na Deogratias Lauo ajiandae au kama yupo asogee naye. Deogratias Lauo. Nani?
Endelea dada.
Mimi naitwa Clementina Awaki Shauri. Ni mtoto wa marehemu. Mamangu anaitwa Getruda. Ni mjane. Tuna kesi ya shamba ya miaka 40. Na kesi yetu mahakamani imeshaisha. Hatuna kesi mahakamani. Na mahakama ilishaamua toka mwaka 2015 turudishiwe shamba letu. Na tukapewa dalali na mahakama atukabidhi shamba letu kutoka mwaka 2015. Tumekabidhiwa shamba lakini wavamizi bado hawajatoka mpaka leo.
Mwanasheria, tunaomba ushauri wako.
Mkuu, swala la Gertrude John kesi yake imeshaisha, na wakakazia hukumu, isipokuwa wakati wale wadaiwa walivyotakiwa kutoka kwenye ile nyumba hawakutoka, na amekuwa akifuatilia katika ofisi ya OCD Karatu bila mafanikio.
Ushauri wako sasa.
Ushauri wangu wa OCD Karatu apewe maelekezo ya utekelezaji wa hiyo hukumu.
OCD Karatu ni nani?
Tuna barua hapa kwa tulishaandika kwa polisi lakini hawakutupa msaada. Ili watusaidie
Sasa swali inakuja. Kama amri ya mahakama ishatoka na walishapewa haki. Jamani, punguzeni basi sauti kidogo. Najua kuna kesi mnaendelea nazo lakini mpunguze sauti eti. Tangu mwaka gani?
2015.
Tangu 2015 haki yao hawajapata na kesi mahakamani walishashinda na mahakama iliwapa ushindi. Leo 2024, miaka 9. Sasa ndugu yangu, unataka wachukue miaka mingapi ili wapate haki yao? Sasa hamjatekeleza miaka 9 na yeye aisha.
Hao watu wengi wanahonga mkuu.
Wanahonga?
Ndio.
Sasa tufanye hivi. Mwambie OCD mimi na ziara ya kila wilaya. Nikifika kwenye wilaya ya Karatu nataka niwakute hao wako kwenye shamba lao. Kwa hiyo siku ukisikia tunatangaza ziara, tunafanya ziara hiyo mwezi huu.
Ndio.
Tukija Karatu uje kwenye mkutano niambie nimeshapewa eneo langu na tunaishi na mama yetu. Kwa sababu huu ni ushindi wa mahakama, walishashinda kesi. Sasa mnaweza mkaelewa hapa kuna watu wengi sana wanashinda kesi maskini, alafu kumbe hata utekelezaji haufanyi nini? Haufanyiki. Sasa tunakuja kumuona yule anayechukua hela kwa ajili ya kuzuia.
Ndio maana tulishakuja hadi kwenye kliniki ya waziri hapa Arusha. Kamishna akatusikiliza. Tukaitwa pamoja na hao wavamizi, tukaja hapo ofisini kwa kamishna. Kamishna akasoma makaratasi yetu akasema kwamba mbona hiyo kesi yenu ilishaisha, kwa hiyo tunakwenda kuwakabidhi shamba lenu. Tukatoka hapa na kamishna siku ya tarehe 28 mwezi wa 4 akasema, mwezi wa 3 akasema kwamba tunaenda kuwakabidhi shamba. Tumefika eneo la shambani kule, kamishna anasema amekuja kutoa elimu.
Amekuja?
Amekuja kutoa elimu.
Sio kukabidhi tena.
Hapana. Na hadi clip yake ninayo. Sasa ndo nikawa najiuliza kama amekuja kutoa elimu, kwa nini hakutupa elimu hapa kwenye ofisi yake na wavamizi walikuwepo hapa na wote tulikuwepo, kwa nini hakutoa elimu hapa? Tumeenda
Kwa alivyotoa elimu katoa na vyeti.
Hajatoa vyeti wala hakutoa Sijajua.
Sasa watu wamefauluje? Kamishna huyu huyu?
Kamishna huyu huyu.
Hebu kamishna njoo tupe na sisi elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba ushauri wa kitaalamu na kisheria lazima uzingatiwe. Huyu baada ya kushinda kesi nilienda na dalali aliyeteuliwa ambaye ndo ana kazi ya kumkabidhi.
Alishatukabidhi dalali kutoka 2015. Na mara dalali anakabidhi shamba mara mbili.
Sasa kama dalali akishamkabidhi, kazi ya kamishna ni kupima na kumpa hati.
Ilikuwa tukapime atukuwekee na biko, ndo kazi ilo tuliotoka nayo hapa.
Kilichopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kilichopo dalali hajafanya hiyo kazi.
Makaratasi hapo yatoka 2015.
Kilichopo anyway,
Ndio.
sio kweli.
Haya. Mwache tu mzee, mwache tu mzee. Mwache tu Haya. Kwa hiyo kamishna
Tulienda baada ya kupata malalamiko yao, mimi nilikuja malalamiko yao ofisini kwangu, nikamuita dalali aliyeteuliwa. Nilienda mpaka Karatu eneo husika nikiwa na hii familia na dalali na ile familia nyingine, nikiwaambia, anaposema kutoa elimu, niliwaambia familia nyingine hapa hamna haki, hata mfanyeje, dalali anatakiwa akabidhi ili shamba kwa hii familia. Dalali nikamtakia kazi njema, amalize kazi yake ya kuwakabidhi hao.
Norbert Christopher yuko wapi? Norbert Christopher Gabai na Barnabas Dafi.
Walipigiwa simu na mheshimiwa pale waje leo.
Sasa hapa mimi anachoniambia mwanasheria, mwenyekiti wetu wa wanasheria wa mkoa, ni kwamba alishaifanyia kazi, hawa waishapewa mpaka na eneo na dalali. Wewe ndio nani? Robert, Norbert. Hebu chukua microphone. Uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa?
Sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Umenielewa manangu lakini?
Bado ndio nimekuja sasa hivi. Ndio nimekuja sasa hivi.
Yaani ninavyokuonaona ndio nataka kujua uko sawa?
Niko sawa.
Usio kachanganya mambo ukaona uko na kishawishi ndani yako.
Hapana. Hapana.
Haya. Unawafahamu hawa?
Huyu simfahamu.
Mimi ni mtoto wa marehemu, babangu alikwisha fariki, huu ni mwaka umeisha na nusu.
Tufanye hivi kamishina. Maadamu walishapewa ushindi na mahakama, lini mnawapimia eneo lao?
Mheshimiwa, kupima hata sasa tunaenda kupima, hatuna shida. Yaani sasa hatuna shida kabisa kupima.
Itendeke.
Haya.
Pengine hawa hawataki kusema kilichopo site. Mwanasheria, ukienda site ipo ile familia as we speak wako pale. Nani aliwapeleka? Ile familia nyingine wako pale, nilienda kuona kwa macho yangu, wala sikuhadisiwa na
Okay. Jukumu la kutekeleza amri ya mahakama ni la nani?
dalali wa mahakama.
Okay, sawa. Dalali wa mahakama, kwa taarifa zako wewe mwenyewe kamishna msaidizi hajawahi kutekeleza.
Nilikuwepo naye site na alikuwa na hawa, alisema alishindwa mazao wanapanda, sheria inakataa usivunje mazao. Mimi nikamwambia kwani wewe kukabidhi kwa shida ni mazao? Wakabidhi sisi tuwapimie hawa watu.
Dalali alishatukabidhi kutoka mwaka 2015, lakini hawa hapa ndo hawataki kutoka.
Sasa basi hajawakabidhi kama hawa hawataki kutoka.
Ametukabidhi lakini bado wanalima.
Sasa sikiliza, tunafanya hivi.
Naomba kusemea.
Kamishna, lini una nafasi?
Kwenda Karatu. Hata next week Jumatatu.
Haya, tunafanya hivi. Jumatatu atafutwe dalali. Jumanne OCD na timu yako na kamishna mnakabidhi eneo, kamishna wanasaidia kupima eneo, wanapata haki yao, maisha yanaendelea.
Asante mheshimiwa.
Haya.
Mkuu, nataka kusemea kidogo.
Mzee, hapa mimi sina jukumu la kujadili amri ya mahakama.
Ni sawa.
Sikiliza.
Ndio.
Naomba tuheshimiane.
Nakuheshimu.
Hapa nilipo sijadili hukumu ya wapi? Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hukumu ya mahakama inatekelezwa.
Ndio.
Basi.
Naomba nisemee moja tu mkuu, nisikilize.
Sikiliza basi mzee.
Umenielewa? Lakini ndio maana nimekuuliza wakati unakuja hapa uko sawa?
Hujapata maelezo yangu.
Mimi sio hapa sio mahakamani tena.
Sawa.
Kesi ishaamliwa, jamani, kesi zimeshaamliwa.
Ndio.
Na hukumu zishatoka.
Ndio.
Sasa mimi nisikizeni, mimi si kazi yangu kuwezesha hukumu ya mahakama ifanye nini?
Itekelezwe.
Basi. Na kuna taratibu, hizo taratibu si zikishafuatwa?
Ndio.
Tangu 2010 na ngapi?
15.
Mpaka leo miaka 9. Msomee mtu mwingine.
40.
Unajua hapa likija jambo kama kesi iliamriwa mahakamani na hukumu ipo, kazi yangu mimi ni kuhakikisha hukumu inafanya nini? Kama wewe ulikuwa na malalamiko, ziko taratibu. Hapa mimi sijadili hukumu ya mahakama. Kama kukona haki, maana yake wewe tangu miaka 9. Alafu watu wanazidi kuzungushwa tu. Haya bana, inayofuata.
Anayefuata ni Mwinyi Mkuu Omari. Mwinyi Mkuu Omari. Mwinyi Mkuu Omari.
Nataka labda uko kwenye mabanda mengine. Taja mwingine. Nataka tumalize tuanze tuhamie kwa wananchi ambao bado hawajasikilizwa.
Deogratias Lauo na wenzake.
Deogratias Lauo. Chukua microphone kaka.
Nakushukuru mkuu wa mkoa. Tafurahi kuona kwamba unatusaidia wananchi wa mkoa wa Arusha. Lalamiko letu tuko wawili, naitwa Gabriel na mwenzangu ni Deo. Lalamiko letu ni juu ya Vanilla International Limited. Mwaka jana mwezi wa 4 walikuja Arusha wakafanya semina yao hapa eneo la ICC. Tulihudhuria tukiwa wengi. Na imani ofisi yako ilikuwa na uwakilishi au ofisi ya mkuu wa mkoa ilikuwa na uwakilishi kwenye semina hiyo. Tulishawishiwa na kulingana na jinsi maisha yalivyo magumu, tuliona ni fursa. Kwa hiyo tuka take opportunity tukaekeza nao. Kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana mpaka mwezi wa 11, maana wana mikataba na imeandikwa na wanasheria, mikataba mizuri sana kwa kuisoma. Lakini mpaka mwezi wa 11 mwaka jana tulikata tamaa. Moja kati ya vitu ambayo ilitukatisha tamaa, mimi na mwenzangu, tumehudhuria mara kwa mara kwenye ofisi yao, lakini kila unapoenda unakuta mtu mgeni ambaye hata huwezi kuendelea naye, kwa maana tu kwamba pesa tulizowekeza kule tuliona kama tumefanya kitu ambacho sicho, na tukakubaliana kwamba kwa sababu hii ni biashara, tungeomba tuvunje mkataba. Tukawaandikia mkataba watu wa Vanilla International, kwa CEO wao ambaye ni Simon Mkondia. Tangu mwezi wa 11 mwaka jana hawakutujibu barua yetu ya kuvunja mkataba. Mkataba unasema unaweza ukavunja mkataba wao miezi miwili baada ya kusaini na miezi miwili kabla mkataba haukwisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja kwako kwa sababu sijui watu wangapi wako wa aina ya kwangu, ya kwanza. Ya pili, ukisikia sina ushahidi, siwezi kusema. Kule kote alikopita huko Njombe, huko Zanzibar, hatujui kilichoendelea. Sasa tunasema kwa sababu tumekuja baba kwako, utusaidie ili kama wako wanao wenye nia ya kufanya hivyo wasiendelee kuingia. Tunavyozungumza, wiki 2 zilizopita tumetembelea shamba na hali tuliyoiona, mimi nasema tu nirudishie kiasi changu nilichowekeza kwao. Sihitaji haya mamilioni ya ahadi Kwenye mkataba. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkuu wa Mkoa, hilo ndio ombi letu kwako Mkuu wa Mkoa. Asante.
Mwanasheria, ushauri wako?
Hawa watu, hii kampuni ya Vanilla International wamekaidi wito, kwa hiyo nashauri vyombo vya usalama vichukue hatua.
Na wako wapi?
Wako hapo jengo la Ngorongoro.
Hapa tu. Haya, kanichukulieni hao.
Asante. Asante. Asante.
Anayefuata.
Mwenye mkuu Omar ana shida ya macho pia.
Ah, okay.
Ndugu zanguni wa Tanzania wote, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wote, salamu alaikum. Ndugu zangu hata wapagani wote tunawapa hai. Nashukuru sana, karibu kwa ujio wako Mheshimiwa Paul Makonda, japokuwa Dar es Salaam ulilindwa na droni za matapeli, huku tutaulinda kwa maombi ya Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa changamoto za mkoa wetu toka nizaliwe, mimi ni mwenyeji wa kata ya Ngarenaro, mtaa wa Oysterbay, leo hii imebadilika kuwa kata ya Sakina. Kwa hiyo nashukuru Mungu, sijawahi kuona uongozi kama huu. Tulitapeliwa sana. Kama kuna viongozi wa umma wanawajua, hata una majaji walioondoka hapa, una mtu alikuwa na yuko mahakama mwanzo ya mkoa, alikuwa anaitwa Lesian, ni mtu wa miaka mingi sana, marehemu Masai. Mamangu aliteseka, matapeli ni wengi wa ardhi. Kwa hiyo kuna changamoto nilimwomba Angelina Sylvester Mabula kuhusiana na ardhi leo ninayomiliki kwenye kata Ugeni Ulasiti, kitongoji cha Kimindorosi. Kata ile niliomba katika mkutano mkubwa ulioazimishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia ya awamu ya 6, nilimwomba kwa idhini yake Sylvester Angelina Mabula ridhaa ya kurasmishiwa ardhi kama Mtanzania mkazi wa Kimindorosi mwenye hali ya chini. Lakini kuanzia siku naona naandikishwa kwenye vikao mbalimbali. Mbunge akaja kwenye kikao, nikaandikishwa tu kwa uzalisho kusimama mbele ya umma kama huu. Lakini na imani Makonda leo nimekuja yangu labda nitanyakua. Sasa naomba unipe elimu kupitia DC mkoa kuhusiana na ukamishna wa ardhi ambao nilikuwa nikipewa namba zao wanitafuti.
Haya kakaangu, unasema unaitwa nani?
Naitwa Mwenye Mkuu Omari.
Haya, kamishna wa ardhi sogea hapo, kutana na mwenye mkoa. Kakaangu kamishna sogea hapa.
Mama Samia wewe. Jamani, huku kwetu tuna kitu kinaitwa po. Po jamani ni stop eh. Kwa hiyo matapeli wote naomba Makonda wanyooshe. Wizara ya hospitali, kila wizara wanyooshe. Unaona matope haya mheshimiwa. Sioni na katizo kuna kanyaga maji. Fukuza matapeli kwenye jimbo, wananchi wakae kwa uhuru. Wamama wa masokoni wanateseka, wengine wanatoa mili yao kama ongo, wanafanyishwa ngono zembe samanini. Lakini nakuomba mheshimiwa ukomeshe.
Ngoja kamishna amekuja. Wewe eneo lako liko wapi?
Kimindorosi, kata Ulasiti, mtaa unaitwa Kimindorosi, jirani na shule ya Burka. Kwa mbunge wetu ambaye anaitwa Gambo, shule lake kwa maarufu.
Sawa. Una nyaraka zako?
Na nyaraka kutoka kwa mzawa kununua katika uwasili wa mauziano.
Ndio.
Ila sijazibeba mfukoni kutokana na imani kikao hichi kiliongelewa zaidi ya mara 3 leo.
Aya, sawa. Ngoja hapo hapo. Kamishna, nani mwanasheria, mmeshamsikiliza ndugu yangu?
Na kituo cha haki za binadamu, na kwenye fomu yake inaonekana anahitaji kurasimishwa eneo lake, lakini akienda ofisi ya kamishna anazungushwa.
Jamani, uongo zambi, mimi sijaingia ofisi ya mkuu wa wilaya bado kwa mguu wangu. Napenda ukweli na nawapenda Watanzania. Na kuomba Paul Makonda nyoosha magugu yote. Mama Samia, we! Mama Samia anawapiga wapi?
Haya, ngoja basi kwanza. Kwanza Mama Samia anapenda sana apate maua yake baada ya wananchi wake kupata haki zao. Sasa wewe tulia hapo hapo. Naomba unisaidie microphone. Anakuja mtu hapo. Mimi nataka tukujua umeenda kwa watu wa haki za binadamu, wamekusikiliza.
Alafu usiondoke hapo. Akihitaji kuongea tunampa microphone. Umeenda kwa watu wa haki za binadamu wamekusikiliza. Taarifa ulizozipeleka ndio, kwa sababu wananchi naomba mfahamu, kila mtu aliyefika hapa kuna fomu tuiziandaa. Naomba fomu mfano wake nionyeshe. Tumeandaa fomu za kutosha. Kwenye hizi fomu tunachukua taarifa zako zote, kwa sababu pia hii itatusaidia sisi kukusanya taarifa. Kisukuma anasema kukusanya data. Hizi takwimu zitusaidie kujua wapi kuna mapungufu na watendaji gani hawafanyi kazi zao vizuri. Sasa tukio kama hili sio tukio la kila siku. Ili tukishaona wapi kuna changamoto tunaongeza nguvu. Kama ni wataalamu kwenda kwa mafunzo, wanapelekwa mafunzo. Kama ni wataalamu kuongezewa uwezo mwingine wa vifaa, wanapewa vifaa. Kama wengine ni wamezidi kuwa wabadilifu kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi, wanachukuliwa nini? Hatua. Kama ni wala rushwa, tuna TAKUKURU, wanachunguzwa, wakibainika kweli wanapelekwa kwenye vyombo vya haki. Kwa tafasiri nyingine, manake fomu zetu hizi ndio zinazotupa mwelekeo wa maoni na changamoto mnazokutana nazo katika utendaji. Tunataka ifike hatua hata mtendaji wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji afanye kazi yake kikamilifu kwenye hiyo ngazi. Kwa hiyo hapa tunajichekecha wenyewe na kujichuja. Ndio maana wengine nimemwambia Lasi aliyekiuka taratibu na kakaa mahala muda mrefu. Kwa mfano yule mwanasheria wetu wa Arusha DC kakaa miaka 9, inawezekana ameshazoea mpaka yale maeneo anafanya anavyofanya nini, anavyotaka. Kwa hiyo huyo ndio maana sheria ya utumishi wa umma ikaweka bayana hatua za kuchukua. Mtu akikaa muda mrefu anahama, lakini akifanya kazi vizuri anapanda daraja, akifanya vibaya anafanya nini? Kwa hiyo huyu ndugu yangu Mwinyi Mkuu Omari, yeye ameonwa katika madawati yetu hapa. Nilisema juzi tunao mpaka watu wa kituo cha haki za walimuona na akasema alienda. Mimi na imani alienda sehemu ya ardhi, labda inawezekana kwa afisa ardhi au kwenye halmashauri ya jiji au wapi. Hawakumpa haki yake. Ndio maana leo tena kafika hapa mpaka amepita kwenye matope anahangaika kutafuta nini. Na bahati mbaya mwenzetu haoni. Na huyu kwa namna alivyo hawezi kuwa na hela ya kuonga, hawezi kuwa na ndugu. Kwa hiyo ndugu yake mkubwa aliyebaki hapa Tanzania ni Mama Samia tu. Na mimi kwa sababu ni mjakazi, mimi ni kibarua tu, mimi ni mtumishi tu. Kwa hiyo nafanya kazi ambayo Mama Samia angetaka wananchi wake wafanye nini? Watendewe. Kwa hiyo ndugu yangu Mwinyi Mkuu, mtu wa ardhi wa jiji, kwa sababu alivyosema hapa Ola sita siko hapa jiji. Mtu wa jiji yuko wapi? Naam?
Beatrice Robert.
Haya. Huyu hapa. Taarifa zake hizi hapa. Hivi ardhi uko peke yako? Wako wapi? Wewe ndio mkuu wa idara? Haya. Sasa hii kazi ikamilike. Kama eneo lake lipo anatakiwa kupimiwa, maana yake afanye nini? Gharama ya kupimiwa shilingi ngapi? Na? Haya, lini mtafanya kazi? Haya, wanasema tumia microphone wakusikie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea maelekezo kwamba tumpimie. Tutampimia.
Lini?
Na ofisi ya jiji itampimia. Kwa sasa mashine za kupima zote ziko almost. Mara baada ya kumaliza almost.
Mnamaliza lini?
Tupite.
Kamishna, mnamaliza lini kupima kule? Haya. Baada ya wiki moja manake utapimiwa. Kakaangu Omari, Baada ya wiki moja wanakuja kukupimia.
Alishirikiana na mimi mkutano wa Angelista Silvena Mabula. Lakini bwana jiulize, mkutano mwaka jana ulifanyika mwezi wa pili. Lakini leo hii Angelina Sylvester Mabula kaondoka madarakani, kwa hiyo mimi nafuata rai yake na dada yangu apongezwe katika kiti cha CCM huko taifa alipowekwa. Nashukuru sana.
Haya, asante sana. Kwa hiyo wiki moja watakuja watakupimia na watapata haki yako. Sawa ndugu yangu? Sasa watu wetu wa mkoani mchukue taarifa. Tukiahidi kitu lazima tutekeleze kama tulivyoahidi. Nishasema Arusha sio mkoa wa kisiasa, ni mkoa wa kiuchumi. Tunataka watu kujenga uchumi, watu wapate mali zao, washughulike kutafuta uchumi wa maisha. Tusipende kutoa ahadi. Hapa mmeniambia wiki moja. Na mimi na rekodi, na bahati nzuri vyombo vya habari vina rekodi. Kwa kila tunachoahidiana hapa lazima kifanyike. Kuna ndugu zangu wale tuliwaambia wakachukue document. Umeziona rasi? Ni wewe ndio unaenda kuchukua za mwalimu? Afisa utumishi yuko wapi? Afisa utumishi hajarudi? Kwani pale ni mbali au ni mfate? Si hapo tu. Hata mita 120 haifiki. Au umeshalipitia? Basi ngoja amalizie faili. Tupo tu hapa, wala sio na shaka. Subiri tu mamangu. Ukifika nataka ukiongea, mimi nachotaka pande zote zinakuwepo, si ndio? Asije akatokea mtu anasema tunampiga mtu majungu. Sisi hatuna roho mbaya, kila mtu anapata anachostahili kupata. Kakangu Male, tumemalizana. Haya, wale ambao walikuwa wamesikilizwa jana na juzi walikuwepo makundi haya matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao mambo yao walielewana na wakapata haki zao. Hao tuliwaambia hawana sababu ya kuja jana wala kuja juzi. Manake jambo likishaisha tunaenda nyumbani kwa amani. Na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Mwingine amesimama leo hapa akasema jambo lake jana liliisha, lakini alikuwa na jambo jingine la ziada. Kundi la pili ilikuwa ni kundi la wale ambao mambo yao yako mahakamani na hatua za hukumu bado hazijatoka. Wataalamu wa sheria wakawashauri ya kwamba ni busara mahakama ikamilishe kazi yake. Na kwenye jambo la mahakama yalikuwa yamegawanyika. Yako mengine yalikuwa ndani ya mahakama imeshaamuru. Mahakama imeshafanya nini? Ishatoa hukumu. Lakini watu kutekeleza ile hukumu ya mahakama walikuwa hawataki. Jana wameandikiwa barua, wengine wamekubaliana, wameenda kutekeleza hukumu ya mahakama. Wengine kesi inaendelea. Kesi ikiwa inaendelea, msaada wetu mkubwa kama serikali ya mkoa tunakusaidia wanasheria. Kama unaona mwanasheria uliye naye hatoi msaada au umekosa mwanasheria. Ndio maana kwenye sheria ya 2017-18 iliyotungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa nafasi ya kupata msaada wa nini? Wa kisheria. Na kwenye Tanganyika Law Society wana ndani yake wana kipengele cha kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo wamekubali, wanasheria wengi wamejitolea kuwasaidia wananchi wapate haki zao kwa kuwasaidia kuwasimamia kisheria mahakamani. Kundi la tatu ni yale mambo ambayo yalionekana kati ya jana na juzi yanahitaji attention ya mkuu wa mkoa. Kwamba mkuu wa mkoa, sisi hili tumefika hatua, tunaomba sasa wewe uingilie kwa mamlaka yako. Hayo ya jana na juzi ndio majina aliyoleta mwanasheria wangu wa mkoa, ambayo hayo tumeyapitia na sasa yameisha yaliyokuwepo.
Sasa mkiwa hivyo mtapata njaa. Unajua maana kupata njaa? Sikiliza. Ikiwa hivyo nitapata njaa. Kwa mfano, wewe hapo ulipo ungelikuwa na hiyo haraka, hivyo watu ungewasikiliza? Sasa kwa nini mimi hutaki kunivumilia nimalize? Mimi siyamaliza wewe na sasa mimi siyamaliza. Kwa hiyo nivumilie kama ambavyo na mimi nimeamua kufanya nini? Haya. Kwa hiyo wajana na juzi waliosikilizwa kwenye haya makundi matatu, kundi waliopatana tumewatakia kila laheri. Kwa mfano mmoja mdogo tu, mwanasheria yule mtu ambaye mnakumbuka jana kuna mtu juzi na jana nafikiri. Jana juzi alijitokeza mtu hapa kauza eneo lake mara mbili. Nakumbuka ile hadithi? Sasa ile sio hadithi, ni jambo halisi. Mtu kauza mara ngapi? Kauza mara ya kwanza milioni 26, akalipwa milioni 25 kesh. Akatafuta mteja mwingine. Baadaye akamwambia yule muhusika, akamalizia milioni 1 akaipokea. Lakini imeenda imeenda, juzi tukamkamata tukamtia ndani. Jana akamtafuta mwenyekiti wetu wa wanasheria wa mkoa wa Arusha kukiri ya kwamba kweli alikosea, anataka kurudisha eneo la nani? Mheshimiwa, amerudisha hajarudisha? Hebu simama useme kabisa wasikie.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikiri kwamba alichokifanya hakikuwa sahihi, na wakaja na wanafamilia kwa ajili ya kuridhia kukabidhi eneo. Na jana jioni tulikutana hapa katika viwanja hivi, walisainiana mikataba ya kukabidhiana eneo na wakaenda eneo husika, na sasa wamekwisha limaliza na eneo limerudi kwa muhusika. Asanteni sana.
Mambo si ndio hayo? Kwa hiyo tunaenda vizuri, si ndio? Kwa haya ni mafanikio yako, stories ziko nyingi sana. Na mengi tumeyafanya kwenye mabanda, na hivi tunavyoendelea bado kuna watu wanaendelea kupata nini? Kwa hiyo leo tunayo tena makundi matatu. Yako makundi ambayo yanaendelea kupatiwa haki kule na wanalizika wanaondoka. Lakini wako watu wengine wamekuja leo hawajapata nafasi ya kusikilizwa na mtu. Haya, jambo la tatu, wako watu wengine ambao leo wamesikilizwa lakini wameambiwa jambo lenu mpaka mkuu wa mkoa alione. Sasa hapa nilipo nimewachukua wote mateka. Huyu ni kiongozi mwenyekiti nani mwanasheria wetu hapa wa mkoa. Huyu hapa ni mwenyekiti wa wanasheria ambao wameamua kujitolea kutupa msaada. Maana yake nini? Bado hawajapita kwenye mabanda kukusanya taarifa za wale ambao kesi zao zinabidi ziamuliwe na nani? Tunaenda hatua ya tatu. Sawa, waite.
Umoja wa wauza vinyago.
Nyie mlikuja siku ya kwanza ile? Nakukumbuka wewe kaka yangu wewe. Nimewakumbuka. Wewe ni uko kwenye wauza vinyago? Msiende mbali, kuna watu wanaole wapo. Mko wengi. Washa microphone. Umewasha dadangu?
Hawa ni asilimia ndogo sana, tuko watu 200. Kwanza kabisa tunaanza kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu aliyosababisha tumpate rais mzuri Mama Samia, na Mama Samia akatuletea buldoza. Ametuletea Makonda, kwa kweli hatujawahi kuona kitu kama hichi. Sisi tulikuwa tumeungana watu 200, Mwaka 2004 tukanunua kiwanja heka 3 kwa ajili ya kufanyia biashara zetu za vinyago. Lakini mama ambaye tulimwamini sana, tukampa cheo cha ukatibu, alitudhulumu na kujimilikisha kile kiwanja kwa jina lake. Tumehangaika kwa muda wa miaka 20, gonjwa letu limekuja kupata tiba kwenye hii kliniki ya siku 3, na jana mama ameturudishia akasema tuchukue kiwanja chetu, na Jumatatu tutaondoka hapa na watendaji wa Makonda kwenda kukabidhiwa kiwanja chetu. Kwa kweli tunashukuru sana. Tumekuja kushukuru, kwa kweli tunasema asante. Pia tunashukuru watendaji wako wote. Na tunamshukuru mwanasheria wetu Mwaluko pia mpaka mwisho. Mpaka mwisho.
Tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri. Endeleeni kutangaza upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Samia safi. Kwa kuongezea tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, popote ulipo, tumeuona mkono wako. Huu ni mkono wa Mungu. Kumleta Makonda, tunakualika sana Masai Market. Tunaweza siku moja tule chakula na umefanya kitu kikubwa sana mzee. Ubarikiwe sana.
Mungu apewe utukufu.
Wabarikiwe pia watendaji wako wote.
Amina, amina.
Amina.
Haya, nataka tumalize tuingie kwenye session ya pili. Tunaenda kwenye hatua ya kuna watu tuliwaahidi jana. Nataka nifunge yale ya jana na juzi, si ndio? Ili tuingie kwenye hatua ya pili. Hapa hatoki mtu. Tunataka tuingie hatua ya pili. Moja, kuna watu niliwaahidi jana kupata bima ya afya kubwa. Nikasema lazima ukiahidi unatenda, si ndio? Haya, yuko mtu anaitwa Vivian. Vivian A Mfagavo. Yuko wapi? Na Regina A Nyange nani? Hebu mpe microphone.
Regina Nene yule mtoto mlemavu sikuweza kuja naye kwa sababu nilikosa usafiri.
Yule mwanao.
Ndio.
Safi. Jamani, nafikiri jana mliokuwepo mliomwona, si ndio? Hebu mpigieni makofi mama kwa ujasiri. Kumbeba mwanaye sio kazi rahisi, lakini Mungu amempa uvumilivu na upendo. Na kupitia wewe najua wako akina mama wengi watatiwa moyo ya kwamba iko siku Mungu atatokea kwenye maisha yao.
Ndio.
Yani wewe kukutokata kwako tamaa.
Ndio.
Haujakata tamaa.
Ndio.
Hujamlaumu Mungu.
Ndio.
Na umeendelea kumpenda na kumtunza mwanao.
Ndio.
Hiyo ndio kwa sababu ya mimi kukwambia nitakupa mtaji.
Amina.
Biashara gani umeshawaza kufanya?
Bado sijawaza.
Bado hujawaza?
Ndio.
Sasa umechanganyikiwa na furaha au?
Ndio. Nikitoka nitaenda kuwaza, nitajadili.
Sasa usije ukawa unawaza huku na ila.
Hapana. Hapana kwa kweli, kwa sababu mateso niliyopitia mimi nayajua.
Mimi nakupa hii ni mbegu na mimi napanda mbegu.
Ndio. Ndio.
Naweka sadaka yangu.
Ndio.
Nataka ikazae.
Amina.
Mbegu hailiwi.
Ni kweli.
Naomba unisikize vizuri.
Ndio.
Mbegu
hailiwi.
Mbegu hailiwi. Mbegu hailiwi. Nielewe jamani. Mimi nafanya kazi mbili hapa, ukuu wa mkoa na utumishi wa Mungu.
Naelewa maana nini? Jamani, huko nyuma kidogo basi. Naelewa maana nikisema mbegu hailiwi namaanisha mbegu, kwa sababu mimi nimeshamuona wema wake. Kwa hiyo na wewe unapomtukuza Mungu wako kupitia hii sadaka, na ujue Mungu amekupa mbegu.
Ndio.
Sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya chama cha siasa, kwa sababu Mungu alitaka upate.
Ndio.
Kaona uvumilivu wako. Kwa hiyo chukua milioni 2 zako hizo hapa. Na uchukue bima yako ya afya ya kwako. RMO tupata mtaalamu tunatengeza. Kwa nimepigwa hapa hapa?
Ndio.
Haya. Jana nimesema hata kama pesa hamna, chukueni kwenye posho za mkuu wa mkoa apate bima. Ala ni yuko wapi? Na wewe mama uko kwenye bima?
Alikuja na mimi.
Ah, ulikuja naye? Ah, ndio unamsupport. Basi Mungu akubariki pia. Sadaka zako. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Kornelio. Alikuwa sio hata mtu mwema, lakini alikuwa anapenda kumtolea Bwana. Siku ya Bwana akamwambia, hebu kamwambieni Kornelio sadaka zake zimefika kwenye kiti cha enzi. Aweke mambo yake vizuri kwa sababu Mungu hataki aingie motoni. Kwa hiyo na wewe mama, sadaka zako zimefika kwenye kiti cha enzi. Umemlea, zako zimefika kwenye kiti cha enzi. Umemlea, umemsaidia mpaka amefika kwenye ofisi ya serikali.
Asante sana mheshimiwa, mimi nimefurahi sana sana, Mungu akubariki. Na mimi nilikuwa naguswa sana mpaka namna yeye na yeye mtoto anahangaika, lakini tukawa tuko wote kila mahali tuko, nikasema sitakuacha mpaka tuwe na dakika ya mwisho, lakini Mungu akubariki sana kwa tendo.
Mungu mwema, msaidie hasa mawazo ya biashara, mtie moyo na asijisikie mpweke.
sawa sawa, Sawa sawa.
Regina amefanyika kwa baraka. Yawezekana kupitia milioni 2 akaongeza akaongeza akaongeza, iko siku moja. Na hii milioni 2 nikiwaambia hamwezi kuamini. Sikuwa nayo wakati natamka. Nilimwamini Mungu. Lakini kwa kakaangu mmoja anaitwa Mandombe, usiku alipoona clip akasema, mdogo wangu naomba na mimi nikuchangie milioni 1. Kwa hiyo nikaanza kupata milioni 1. Sijakaa sawa, mke wangu naye akasema, Baba Kiga naomba mimi nitoe milioni 1. Kwa hiyo hapo kuna milioni 1 ya mke wangu na kuna milioni 1 ya kaka watu anaitwa Mandombe, kwa sababu tu Mungu amewagusa.
Na mimi nilitamka nikimwamini Bwana na Bwana ametenda. Mungu akubariki sana.
Amina sana. Yaani unapoenda wote nani waliojitolea na kuomba ufikishe salamu zangu.
Amina, zimefika.
Ndio.
Amina, amina.
Haya, nashukuru.
Asante. Na sasa tunaingia kwenye awamu ya pili. Sasa hii awamu ya pili ina changamoto moja. Kwa mfano ukiwa wewe unampa nani microphone? Wa hapa tumekaa na mwanasheria wangu tunaulizana maswali. Yani siyasema usimame uje. Tukienda hivyo sasa tutakwama. Ndio hiyo changamoto niliyoiona. Tukae kwanza.